Haya, DJ, DJ. Haya. Haya. Migori ontie. Ontie. Now, adwa wacho nigi ni malero. Baba, hebu sema hivyo tena. Haya, haya, asante. Mimi nataka mnisikize. Baba amesema sawa sawa oso chopo. Ama namna gani? Wakati ni nini? Sasa. Wakati ni nini? Ukiangalia mwenzako ambaye unakaa pamoja na yeye ni kijana kama wewe, ambaye usiposimama wakati huu, my friend, kesho hutakuwa na baba ya kukutetea. Baba amepigwa na jua kwa sababu yako. Hiyo miaka yote sisi tumefika hapa kwa sababu ya Baba Raila Amolo Odinga. Yaani Migori, na mimi najua Migori iko wanaume kabisa. You want to tell me mutaacha baba aendelee kupigwa na jua? Basi kama nyinyi ni mandume, wakati ni sasa. Na tarehe ni 20 mwezi wa ngapi? Wa tatu. Tumesema na katiba inatupatia. Katiba inasema power to the what? To the people. Article number 1 ya Constitution ya Kenya. Na ile sisi kama viongozi wenyu tuna serve in under your nini? Mercy. Unasikia? Mimi nataka kuambia, siku ile nilisimama kupigania haki ni kwa sababu nimejua ile shida yote baba amepitia miaka yote. Si ndio? Sasa munisikize na munisikize vizuri. Umeona baba ako hapa, umeona Martha Karua ako hapa, umeona Kalonzo Musyoka ako hapa. Mnafikiri watu ambaye hawana mali yao? Hao wamejitolea kwa sababu yenyu. Na sasa hii Kenya ni yenyu. You have to say enough is enough. And you know, a lot of people think we are ignorant. We are not ignorant. We know what Kindiki is doing. We know what this other thug and his... Unajua, let me tell you. Unajua huyu jamaa anaitwa Gachagua, mtu ambaye alifutwa kazi kwa sababu ya kuiba chakula ya watu wako na njaa. Huyo ndio mnataka? Maisha imekuwa ngumu, si ndio? Baba alisema mnapata shilingi 6,000, si ndio? Hao watu wanasema ati hao ndio, ati this country belongs to a few. Ati they are.